Hello, habarini za jioni.
Nzuri, mzima.
Okay, okay, asante Neema, angalau nimejua kuna mtu ananisikia mzima kabisa.
Na mimi jambo,
Karibuni, karibuni sana.
Asante sana.
Okay, naona muda wetu umefika. Niwakaribishe kwenye session yetu ya leo. Mimi ni Frank Abel wa Vertex. Wengi wenu mnanifahamu. Kama tulivyowatangazia, leo tunahitimisha wiki ya mwekezaji duniani na tumekuwa na session hizi kila Jumapili mida hii, lakini leo basi tumeamua kuwa na session special kabisa kwa ajili ya wateja wetu wawekezaji kucelebrate wiki yetu ya uwekezaji duniani. So leo tutakuwa na wageni wawili ambao ni wageni wenyeji naweza nikasema ni wageni wenyeji kama sio kwenye platformu hii basi kwenye platform zingine huko. So bila kupoteza muda niweze kuwakaribisha. Hii ni Vertex International Securities Limited. Sisi ni mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, na moja kati ya commitment ambazo tumezifanya ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu ya uwekezaji kwa Watanzania kwa kadri tutakavyoweza. Kwa hivyo leo basi tumeona tuwaletee session ambayo ni session sio ya shule sana, ni session fulani hivi engaging, na tutakuwa na wageni leo, tutakuwa na wageni ambao tutawakaribisha, watatupatia kidogo uzoefu wao, watatupatia ushauri wao, na leo ni siku yao kwa kweli. So mi sitaki kuchukua muda mrefu sana, tutakuwa tutawasikiliza, alafu baada ya hapo tutaruhusu maswali nyongeza, lakini leo ni siku yetu wawekezaji. So kabla sijaanza, labda niruhusu kila mtu ambaye ana uwezo wa kusema kitu tu just for five seconds eh. Washa microphone yako, jipongeze kwa kuwa mwekezaji na kuwepo kwenye hii platform. Tuanze, washa tu, yani fanya fujo fulani hivi, yani tujue kwamba tunasherehekea kweli sikukuu yetu. Haya, niwasikilize. Just 5 seconds. Just say anything, hi, whatever.
Tuko pamoja, asante, tuko pamoja
Thank you, thank you, thank you.
Asante sana, asante
na tutaendelea
Asante, asante sana.
sana,
kuwekeza. Asante, asante, asante,
Thank you.
Chami, I'm happy to see you.
Tuko pamoja.
Msituangushe, msituangushe, tuko
karibu
So happy to be with
tuko
pamoja.
you, Wayne.
pamoja,
Mimi nafurahi
I'm so happy to be with
karibuni sana.
kukuona,
you guys.
Congratulations,
It's very interesting.
mimi nafurahi kukuona Bwana Abel.
Thank you, thank you,
Investor.
tuko pamoja, tuko pamoja.
thank you.
Big up, guys.
A- Asanteni sana, asante Dennis, asanteni sana. So hivyo ndio tunaanza session yetu.
Abel, Abel nafurahi kukuona live bwana.
Asante sana. Asante sana. So ndio tunaanza session yetu hivyo, na nimkaribishe mgeni wetu wa kwanza, na yeye anaweza akamtambulisha na mwenzake aliyekuja naye kama ameshafika. Alafu kisha jitambulisha, tutaendelea na discussion yetu. Nitamguide kidogo namna ya kwenda, alafu yeye ataendelea. Uzuri ni mzoefu. Neema, karibu.
Asante sana Frank. Hivi unaitwa Frank Abel? Yaani majina yako in full ni Frank Abel.
Sasa Sasa inategemea unaisemaje. Ukisema Kiswahili naitwa Frank Abeli, Kiingereza naitwa Frank Ebo.
Eh, aya. Tuende na Kiswahili Franki Abeli.
So amua tu.
Franki Abeli. Asante sana. Mi ningependa kushukuru Mungu kuwepo hapa muda huu. Niwashukuru Vertex kwa kuwepo, kwa kufanya jitihada na juhudi za kutuelimisha sisi wawekezaji, na ninajua hii ni wiki yetu, kwa hiyo hongera sana kwa kila mwekezaji ambaye yupo humu ndani. Najua sio safari rahisi, na nashukuru kwamba mmetenga muda, mmekuja hapa tunasikilizana wote. Mi niwakaribishe, mi ni mwenyeji wenu, karibuni sana kwenye hii session, karibuni Vertex pia. Na kama Franki Abeli alivyosema, nitamtambulisha, oh, natakiwa nijitambulishe. Nikijitambulisha kwa majina, naitwa Neema Christopher Chami. Mimi ni Certified Financial Educator, pia ni founder wa The Rich Auntie Community. Najua hapo humu ndani wanaweza waka wave.
Tukaona kidogo. Pia ni founder na host wa The Rich Auntie Chats podcast. Ni podcast ambayo tunaalika wageni wanaongelea masuala tofauti tofauti ya elimu ya fedha na uwekezaji. Kwa hiyo mi niseme tu hivyo ili niweze kumtambulisha mwenzangu ambaye pia tuko naye ili aweze pia yeye mwenyewe kujitambulisha, lakini mimi ningependa kusema kwamba ni mentor wangu. Ni yeye ukiachana na Mungu, yeye pia ni kati ya watu ambao ni wa msingi sana katika safari yangu ya mimi kuja kuweza kukaa kwenye majukwaa na kuongea kuhusu elimu ya fedha na uwekezaji. Kwa hiyo ningependa sana kumkaribisha mentor wangu Edmund Munyagi ili aweze kujitambulisha yeye pia. Asante.
Alright. Asante sana, asante sana Neema, asante sana Vertex kwa kuandaa session hii, na kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Edmund Munyagi, ni a certified financial educator, lakini vile vile ni mwanzilishi wa Let's Talk Finance. Hii ni platform moja kubwa hapa Tanzania ambayo dhumuni lake kuu ni kuweza kuwapa watu platform ya kuweza kujifunza masuala ya fedha na uwekezaji, na tumeanza kutoa hii elimu tangu mwaka 2020, na nashukuru Mungu kwa sababu wakati tunaanza kutoa elimu, mimi mwenyewe nilikuwa niko kwenye safari ya kujifunza, nilikuwa niko kwenye safari ya kujifunza, lakini katika safari yangu ya kujifunza pia nikaweza pia kuwabeba na wengine baada ya kugundua kwamba kuna watu wengi sana ambao wana lack knowledge na ni knowledge ambayo ni key sana kwenye taifa letu. Actually kwa kila mtu ambaye anataka kufanikiwa, knowledge ya fedha ni kitu muhimu sana. Nakumbuka niliwahi kusema kwamba personal finance is yani ile ni basic need, financial literacy ni basic need, yani tunahitaji sana sana kuweza kujifunza. Slogan yetu ni "We help you make better decisions with your finances or with your money", kwa sababu watu tunatengeneza pesa lakini labda tunashindwa kufanya the right decisions ambazo zitatupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo I'm happy to be here, looking forward kuweza kushare na watu my journey, lakini vile vile kujibu maswali kwa sababu najua watu wengi wanakuwaga na maswali. Yes, na mimi niwaambie Neema, mimi ni mentor wake, lakini mimi ni mentor wake haswa kwenye kupanda majukwaani, ila yeye ni mentor wangu kwenye uwekezaji kwenye hisa. Kwa hiyo we are mentoring each other. Yani unajua tena we don't pour from an empty cup. Kila mtu ana chake ambacho anampa mwingine. Kwa hiyo we grow together and we invite you to the journey ili tuweze kugrow pamoja, kwa sababu tunajua kila mtu ana kitu kizuri ambacho anaweza akaoffer. Thank you very much. Sichukue muda mrefu sana.
Asante Edmund, asante Neema.
Frank, thank you.
Tumekutana na mamenta wawili, so leo kitawaka patachimbika humu ndani leo. Okay, sasa nianze kwa kumpendelea Neema.
Mm.
Neema, hapa ndani tuna watu wa aina tofauti. Wako ambao ni wawekezaji, wameshakuwa kwenye uwekezaji kwa muda kidogo, lakini wana changamoto zao, basi tu kwa sababu washaingia wanashindwa kuchomoka.
Mm.
Alafu wako wale wanaoanza, wako ambao wanaanza wanajifunza, bado wanajifunza. Sasa hebu tuelezee wewe ulianzaje anzaje? Yaani ilikuwaje kuwaje ukaanza uwekezaji? Pia nini, kuna hela tu uliziokota Kariakoo pale ukiwa unatembea ukaona tu una nazo kazi ukazifanyie. Hebu tuambie. Alafu katika hiyo safari tutafurahi pia tukisikia wakati fulani ambapo safari ilikuwa ngumu kidogo ukataka kukata tamaa, ulifanyaje? Na wakati fulani ambao mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, yani ukasema hivi, kwa nini sikuanzaga zamani? So hebu tupitishe hapo afu baadaye tutakuja kwa elimu pia. Karibu sana.
Asante, asante sana Frank Abel. Kizungu ni kazi. Frank Abel. Asante sana.
Nakuruhusu nakuruhusu niite vyovyote Neema, usipate shida.
Na ni muhimu kutaja jina la mtu kisahihi zaidi, kuna nguvu ndani yake. Kwa hiyo naomba tu niheshimu hilo. Mimi asante. Mimi safari yangu ya uwekezaji na nadhani wengi labda watakuwa wamenisikia kwenye majukwaa tofauti, ilianza kivingine. Nilikuwa mwaka wa mwisho wa chuo hivi unasemaga nikajikuta mjamzito au unajua kwamba ni mjamzito, hiyo nikajikuta mjamzito, tutumie hivyo. Na ilivyokuwa inaonekana ni kwamba nilikuwa naelekea kwenye usingle mother.
Kwa hiyo na mzee wangu ni Mchaga aliyesema, mimi nakusomesha, ukishapata degree tumemalizana, kwa sababu yeye hata darasa saba kumaliza. Kwa hiyo nilikuwa na viakiba vyangu nilikuwa navyo, nikasema hii hela lazima niidouble ili niweze kucover bills za hospitalini na mtoto hata mpaka pale atapofika mi nikapata kazi ili niweze kumwangalia. So kwenye kuwekeza nikajikuta nimeenda DSE kwenyewe. Mi nilienda pale Dar es Salaam Stock Exchange yenyewe kabla hawajahama, nikamwambia nataka kununua hisa kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilimsikiaga baba akisema kwamba soko la hisa linatoaga matajiri. Nikasema basi hapa ndo nitapoenda kudouble hela yangu. Mungu ni mwema, ni kweli nilinunua hisa mwaka 2014 na kweli hiyo kampuni nilionunua ilidouble ndani ya miezi 4 na nikapata kweli hela ya kuweza kulipa zile bills za hospitali na kuendeleza maisha mpaka pale nilipopata kazi. Nikahisi huo ndo mchezo na soko ndo lilivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo hapo nikawa nasema sasa, subiri niwe naweka hela, ninajibana ninavyoweza, niwe naweka hela ili ni double tena. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mwaka huo nilinunua pia, kuna kampuni niliingia ambao miaka iliyofuata mpaka nadhani 2020, yani imekuja juzi ndio imeanza kuamka tena, ambayo kila mtu sasa hivi ana sokoni anaipandisha bei na sijui ni kwa nini. Kwa wale ambao tulinunua, naomba tunihitaji kijani 2014, 2015 ilianza kushuka 2016. Kwa hiyo kuna mawili, kuna mmoja huyu wa blue, kampuni ya blue, benki ya blue ilikuwa ili double, nikauza nikapata hela, huyu mwingine akashuka. Sasa nikawa najiuliza kwa sababu gani hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku niliacha kuwekeza kwa sababu niliamini kwamba sio kitu ambacho naweza na inabidi niwe na hela nyingi sana ili niweze kuwekeza. Kwa hiyo ile 2014 nimekuja tena kuamka 2020 baada ya kazi kunichosha, na nikasema mimi siwezi kuendelea kufanya kazi hivi mpaka miaka 60, inabidi nitafute jinsi ya kutoka humu ndani kabla ya miaka 40. Katika research zangu zikasema tena inabidi niwekeze. Sasa unasoma sana vitu vya nje, kwa hiyo ili kuzielewa kwa context ya Tanzania ni kazi. Kwa hiyo 2021 ndo nikakutana na platform sasa ya Edmund Munyagi ya Let's Talk Finance. Hapo ndo tulipoanza kujuana. Akamleta mwalimu wetu, mentor wetu ambaye pia tunamwitaga ni kama baba, Mwalimu Emilian Busara. So mimi nilipomwangalia Mwalimu Emilian Busara nimeona kwamba ni mwajiriwa, amewekeza kwenye soko la hisa na ana mafanikio yale ninayoyatafuta yenyewe. Okay, so nikasema huyu huyu ndo nitaenda kusoma vitabu vyake, nitaattend popote pale anapoenda kufundisha, nitakuwepo na nitatafuta jinsi ya kuwa karibu ili awe mentor wangu kwenye hii safari. Kwa hiyo mwaka 2021 ndo nilianza tena kurudi kwa kishindo kwenye soko la hisa. Sa wakati mimi ninarudi, Edmund yeye bado alikuwa yuko in denial, ataelezea mwenyewe na story yake. Kwa hiyo ikawa inabidi tuvutane wote ili tuweze kufikia yale malengo tunayotaka. Kwa hiyo kusema kweli, soko la hisa lina vitu vyake, kwa sababu kama mwaka 2016 kuna IPO ilikuwepo. IPO ni soko la awali ambayo nilikuwa najua kabisa na nikalikosa, na ile hisa ilipokuja IPO ilivyoisha, hisa ilivyokuwa listed ya zile kampuni ilidouble kwa kama ndani ya wiki 2. Kwa hiyo nikawa nimejisikia vibaya. 2017 wakaleta tena kampuni nyingine ikaingia IPO. Mhm. Ilivyoingia IPO nikasema hapa subiri ninunue kwa sababu ile nyingine si ilidouble mwaka jana, yaani 2016, ili nisikose fursa. Kilichotokea ile kampuni haikudouble, bali bei iliendelea kushuka na baada ya hapo hisa zikawa haziuziki. Ni hivi juzi ndo ile counter tumeanza kuona kuna movement. Kwa hiyo ni mambo mengi yaliyopelekea mpaka 2020 ndo nilikuja kuamka tena kusema Mungu wangu, inabidi nitafute jinsi ya kutoka kwenye ajira, sitaki kukaa miaka yote hii 35 mingine, ili ndo niweze kustaafu na kuenjoy maisha. Kwa hiyo ni mchakato ambao March mwaka huu niliweza kuacha kazi um, na kuamua kuchukua kama mwaka mmoja okay, mi naitaga mini retirement, lakini watu wengi wanasema ni career break, yaani umechukua umepause kidogo kutoka kwenye kufanya kazi Ili kuangalia vitu vingine mtaani, labda kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kufanya na nilikuwa sipati muda wa kufanya, ambavyo labda ndo kusudi langu la maisha. Sasa sijui hapo kama nitakuwa nimejibu swali, Frank, au bado kuna kitu kimekosekana.
Yaani umejibu ukatoa na majibu ya nyongeza, so nakushukuru sana. Hebu pause kidogo, Neema. Sijui kama Edmund anakumbuka maswali yangu. Swali linaweza likawa the same lakini majibu yakawa tofauti. Edmund, karibu.
Sawa. Yeah, asante sana, asante sana. Na nadhani swali lilikuwa ni safari yetu ya uwekezaji au safari yangu ya uwekezaji kutoka mwanzo mpaka sasa na yeah, challenges na yote yale ambayo nimeyapitia.
Yes, yes.
So basically mimi nilianza kununua hisa mwaka elfu mbili na nilianza kununua mwaka elfu mbili na kama 2008 hivi 2009 ndo nilianza kununua hisa, na kipindi hicho nilikuwa niko nchini Uingereza, nimesoma huko, nikaanza kufanya kazi huko, na nilinunua tu kutokana na hisia za yani, nilikuwa amateur kwa kifupi, nilikuwa sielewi nini natakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba nafanikiwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo nilinunua hisa ya mojawapo ya makampuni na yalikuwa nafanya exploration ya nadhani kama sio gas ni oil huko nchini India, na tulikuwa tu tunategemea tu news, na kwa bahati mbaya zile news hazikuwa nzuri. Kwa hiyo nilinunua hisa alafu ilipanda kama asilimia 40 hivi 45, na nakumbuka nilikutana na rafiki yangu mmoja, yeye ni investment banker, akaniambia, "Edmund, unasubiri nini? Uza." Nikamwambia, "Hapana, tunasubiri good news," na kwa bahati mbaya haikuwa good news. Kwa hiyo nikakuta hisa imedrop na imedrop mpaka pale ambapo nilikuwa nimeinunulia. So siku lose pesa yangu, nili lose ile gain ambayo ningeuza wakati imegrow at 45, for 45% ningeweza kui realize ile gain. So kwangu mimi experience ya kwanza kabisa ilikuwa ni experience mbaya. Haikupelekea mimi ku lose, lakini ilikuwa ni experience mbaya, na nilijiambia haya maneno: sitanunua hisa tena mpaka niwe na pesa za kuchezea. Hayo ndo maneno niliyojiambia. Kwa hiyo of course nikaendelea na maisha, nikarudi hapa nchini, nikaanza kufanya kazi hapa, na of course unafanya kazi unapata kipato, lakini kipato hakitoshelezi. Ukiangalia maisha unayoyaishi hauoni kile kipato kwenye maisha yako. Kwa nikafika sehemu nikajiambia, okay, nahitaji kurekebisha maisha yangu, nahitaji kuangalia namna gani naweza nikafanikiwa kifedha. Kwa nikaanza mdogo mdogo, kipindi hicho nakumbuka nikajifunza juu ya uwekezaji wa pamoja, nikaanza kuwekeza kwenye taasisi za uwekezaji wa pamoja, na kiukweli nilikuwa muumini mkubwa sana wa compound interest kwenye uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo 2020 ndo nikaanzisha platform ya Let's Talk Finance. Mimi nawaambiaga watu, yani mimi ndio the number one beneficiary wa ile platform kwa sababu kiukweli imeweza kunitransform. Kwa 2020 tukafanya session ya kwanza, 2021 Januari tukafanya session ya pili, na Neema alikuja kwenye ile session ya pili na nikamwona pale nikasema, he, huyu dada kumbe alikuwa na akaunti yake Instagram inaitwa Retire 40. Sijui kama bado ipo mpaka sasa hivi, lakini ile account na the way alivyokuwa anauliza maswali, the way alivyokuwa anaongea, nikasema huyu ana kitu kama mimi nilichokuwa nacho. Kwa hiyo of course, unajua mkishaanza kukutana watu ambao mna the same goal, the same understanding, yani rahisi sana kuclick na kuanza kulearn from one another. Basi nakumbuka nilikuwa na group langu kipindi hicho, kwao nikawauliza, mnataka kujifunza nini kwenye next session? Watu wakasema tunataka kujifunza hisa. Aha, who is the best? Wakamtaja Emilian Busara. Nilikuwa na kitabu chake kimoja nilikinunua 2016 Januari, alikuja kutufundisha sehemu, nikakichukua kile kitabu nikaangalia namba yake ya simu. Ah, wazee wa zamani jamani, Mungu awabariki sana, kwa sababu ile simu ilikuwa bado inapatikana. Kwa hiyo nikaipiga ile simu, akapokea, nikamwelezea mimi ni nani na nini ninahitaji. Of course akafurahi, akaja kutufundisha. Na mimi niwaambie, maisha yangu yalibadilika totally since nikutane na yule mzee. Kwa hiyo akaja akatufundisha hisa, na mimi kitu kilichoni intrigue kwenye hisa Ni the fact kwamba unaweza kufanya analysis, ukafanya maamuzi ya uwekezaji na zile analysis ulizozifanya zikatokea kweli, kwa sababu alianalyze baadhi ya makampuni na ndani ya muda mfupi tu ile book value aliyotuonyesha ikawa kweli imefikiwa, kwa sababu kipindi hicho ale makampuni bei yake ilikuwa chini kuliko thamani yake. Kwa alivyofika kwenye ile thamani, nikajiambia ise, kumbe hiki kitu unaweza kweli ukajifunza ukakielewa na kikakusaidia. Tukaanza kubook sessions naye, tunamlipa, anakaa anatufundisha. Sasa na yeye of course anaanza kuenjoy kuona okay, kuna vijana ambao wako serious. Nadhani tulikuwa tunamkumbusha pia enzi zake yeye wakati anaanza safari yake ya uwekezaji. Kwa anaenjoy kukaa na sisi, anatuguide, anatufundisha hivyo taratibu taratibu, lakini pia sisi wenyewe tunapata kuongea hapa na pale, na kiukweli imekuwa safari nzuri sana. Neema kipindi anaanza au naanza kujua anachokifanya kwenye hisa, alikuwa na lengo nadhani ya kufikisha hisa 10,000 ndani ya mwaka mmoja, na kwangu mimi nilikuwa naona ni hisa nyingi sana, lakini huwezi kuimagine sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao we are fighting to reach 1 million shares by 2029, na mimi nimo mule ndani napambana, sio rahisi, lakini nimo napambana. Lakini before hisa 10,000 nilikuwa naziona ni nyingi sana. Kwa it's a journey. Naweza nikamshauri tu mtu yote ambaye yuko hapa ni kwamba na wewe uko kwenye safari yako. Safari hazilingani, kila mtu anaanza ya kwake. Cha msingi ni kuianza, lakini vile vile kuendelea kutembea na vile vile kuambatana na watu ambao wanaenda kwenye safari kama ya kwako, kwa sababu hawa watakupa nguvu. Achana na wale ambao hawaendi safari yako, kwa sababu watakurudisha nyuma. Hiyo itakupa nguvu sana. Mimi kiukweli, hiyo ndio imeniboost sana. Frank, nadhani hapo nimejibu.
Edmund, asante sana. Nyie watu si mlikuwa wapi? Tunatakiwa tuanze siku ya kwanza kabisa ile tunaanza wiki ya mwekezaji. Okay. Neema,
Yes.
uliwahi kujuta kufanya uamuzi uliofanya kuanza kuwekeza kwenye hisa au kwenye uwekezaji tu, na kama hujawahi, kwa nini hujawahi kujuta?
Ah, asante Frank. Mimi ungeniuliza kama miaka 2 3 iliyopita ningekuambia ndio, niliwahi kujuta, lakini baada ya kuelewa kwamba kwa kila shilingi unayowekeza ni unajifunza kitu, ni funzo. Nimerudi nyuma nikaangalia, ni kweli nimejifunza mengi sana. Cha kwanza ni kwamba elimu ni muhimu. Mi nilikuwa sina elimu, nilikuwa nawekeza kwa sababu nasikia tu kwamba oh, ukiweka hapa hela ukikaa, kwa sababu si niisha double. Kwa hiyo nikawa natafuta hayo matokeo tena baada ya kutafuta elimu. Kingine, anza na chochote ulichonacho na kuwa consistent. Jamani, mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa naweka hela natoa kwenye hiyo mifuko ya uwekezaji wa pamoja naongelea Edmund. Na mimi pia ni mtu ambaye nimewahi kuuza hisa 2015 nikaanza tena 2016. Kwa hiyo nilikuwa siko consistent na nilikuwa sio kwamba naongezea kwenye ule uwekezaji. Kingine nilichojifunza kwenye hii safari yangu ni kwamba kuwa na malengo. Watu wengi tunabaki kuulizana, unamsumbua broker, unamuuliza ninunue hisa gani, ni kwa sababu huna malengo. Umeona leo Edmund kaja labda anasema ananunua hisa fulani, unaanza kuirukia kwa sababu hujajiwekea malengo. Tuseme mtu kama Edmund ameshasema anataka hisa milioni 1 kwa muda fulani na anajua ni kampuni gani anazowekeza. Yaani hata nikija mimi leo hii nimwambie twende kwenye bond, ni ngumu, yani inabidi sijui nimpe sababu ya aina gani. Kwa hiyo kuwa na malengo ni kitu kinachosaidia sana, na pia tangu nimejiunga kwenye community ya watu ambao tunaongea lugha hii moja, sababu wafanyakazi wenzangu, marafiki zangu wote walikuwa wananiambia kwamba hii kitu lazima uwe na hela nyingi, kwa sababu mimi ndio hiyo nilikuwa nikipata laki ndo nanunua sijui nini. Sasa unaona zinakuwa taratibu, unaona kama hata ikiongezeka gain huioni kubwa, lakini nilipokuja kupata hizi community kama Let's Talk Finance, hii ya Rich Aunties, yani mnaongea hisa, mnaongea uwekezaji, elimu ya fedha, pesa zetu tunafanya nini, unakuwa focus na unabaki kwenye mstari. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba watu katika safari yoyote lazima kuna kuanguka. Jiulize, nimejifunza nini? Nyanyuka, songa mbele. Ndio kitu cha msingi sana. Sema wengi wetu tunataka matokeo ya haraka. Tujifikirie tukiwa tunawekeza, fikiria ni safari ya muda mrefu, ipe miaka 5, 10. Tunasemaga kama ufikirii kuishikilia hisa zaidi ya miaka 5, achana nayo kwa sababu wewe ndo utakuja kutusumbua baadaye kuanza kusema, ah, Edmund aliniambia niwekeze kwenye hisa, sasa sijui imefanya, utasumbua sana. Lakini fikiria muda mrefu, na kama unafikiria kwamba miaka 10, 15 ni mingi, Jiulize mpaka sasa hivi umeona marais wangapi wamefika, awamu ngapi wewe umeishi, kiasi kwamba huwezi kusubiri huo muda mpaka huo uwekezaji wako ukue. Ni hayo tu, Frank.
Asante sana Neema, nimeona umeirelate vizuri, au kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi anyway. Imekaa vizuri hiyo. Nirudi kwa Edmund. Lakini kabla sijamuuliza swali Edmund, niwajulishe tu wageni wetu, wawekezaji wetu, stakeholder wetu ambao tuko nao hapa. Leo ni session maalum ya kusherekea, tunahitimisha wiki ya mwekezaji duniani na tumeona tuwaletee zawadi muhimu kabisa. Neema na Edmund ni zawadi, sisi tunaona kama ni zawadi ili tuweze kujifunza. So kama hujawahi kupata nafasi ya kumuuliza Edmund swali live, leo tunakupatia nafasi, utauliza kama ni Neema utamuuliza eh, so ninampatia nafasi Edmund, namuuliza swali. Atakapomaliza tunatamani tuwasikie wawekezaji wetu leo waulize kama wana vitu vya kuuliza. Na Edmund, swali ni hili tu eh, lile lile, wewe uliwahi kujuta kuanza safari ya uwekezaji? I know unaweza ukalitanua, lakini swali ni hilo. Karibu Edmund.
Okay, asante sana kwa hilo swali. So kama nilivyosema hapo awali, niliwahi kujuta mwanzoni kabisa. Yaani nilipoanza safari yangu ya uwekezaji ilianza na majuto, na majuto hayo yalitokana haswa na mimi kutokuwa na elimu, kutokuwa na uelewa kwenye kile ambacho nimeamua kukifanya. Kwa hiyo majuto yalianzia hapo, lakini sasa baada ya pale, of course nikapause kwa muda mrefu mpaka pale nilipopata mtu au watu wa kwanza kuweza kunifundisha, pili wa kuweza kutembea nao kwenye safari. Hakuna kitu cha muhimu kama kuwa na watu ambao mpo kwenye safari moja. Wawekezaji wengi sana tunapata shida kwa sababu tumezungukwa na watu ambao hatuko nao kwenye safari moja.
Mm.
Kuna dada mmoja aliwahi kunipigia siku moja akaniambia tu, "Edmund, nimepata namba yako, naomba nikuulize, karibu." Kaniambia, "Bana, mimi na UTT na zaidi ya milioni 400, lakini natamani kujua zaidi, wewe unaweza ukanishauri nini?" Nikaona huyu mtu tayari ameshajua namna, ana discipline ya kuweka fedha. Sasa nikataka aende the next level, hisa. Nikamwambia sasa nataka ununue hisa. Nikamwambia naomba ununue hisa za milioni 5. Akaniambia naweza kununua za milioni 10. Nikamwambia sawa, naomba ununue sasa hivi. Nikampa maelekezo, nikamwambia ukishafanya hiki nirudie. Nikashangaa masaa yamepita hajanirudia, ikabidi nimpigie, "Vipi, mbona hujanirudia?" Akasema bana, nilikuwa nataka kununua hisa, lakini muhasibu wetu ofisini akaniambia bana, hizi hisa utachelewa kupata faida, hazilipi mapema. Nikamwambia nikuulize swali, huyo mhasibu wenu anawekeza kwenye hisa? Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa, hapo ulichokifanya ni kama wewe unataka kurusha ndege alafu umeenda kumuuliza dereva wa bodaboda. Nikamwambia mimi ndo rubani, nilikushauri ufanye hicho kitu lakini ukufanya. Nilikuwa sija save namba yake, nikaisave namba yake. Kwa nini nilisave namba yake? Kwa sababu next time akinipigia nitamcharge. Nilimpa free consultation, nitamcharge. Na nikwambie kipindi hicho hisa za CRDB zilikuwa shilingi 670 hivi, na haijapita miezi mingi sana tangu kipindi hicho, 600 au 700 hapo somewhere. Yani angekuwa amedouble zile pesa zake. Nilitaka afanye vile, nimuingize kwenye community ya watu ambao wanaenda kwenye safari moja. So mimi nitakachokwambia, ewe mwekezaji mpya, mtu ambaye unataka kufanikiwa kwenye uwekezaji, jiambatanishe na watu ambao wako kwenye safari moja kama wewe. We have platforms, kuna hiyo Rich Aunties, kuna Let's Talk Finance, yani platforms ziko nyingi sana. Jiunge na hizi platforms ujifunze hivyo, na usiogope kulipa charges kama zipo. Charges zitakuwa very minimal. Sisi tuna charge 50,000 kwa mwaka, which is shilingi 4,000. 4,000 tunaipoteza kila siku kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Ukiwa kwenye hizi communities zitakusaidia. So mimi nilijuta tu mwanzoni. Sasa hivi kiukweli sina majuto kwa sababu nafanya vitu kutokana na uelewa. Yaani hata hisa zikishuka mimi sina majuto kwa sababu najua kwamba zinaenda kushuka au najua kwa nini zinashuka. Aidha nitakuwa nishauza au nita maximize kwenye ile drop kwa sababu najua hisa bei imedrop, lakini bado thamani iko juu. Kwa hiyo naweza nikasema hayo kwenye hilo.
Asante sana Edmund. Kwa hiyo kwa kifupi, hii safari majuto hayaepukiki, hasa mwanzoni.
Mm.
Mm.
Lakini ukijiassociate na watu ambao wameshapitia hiyo safari wanaweza wakakuongoza vizuri. Na waona watu ambao wanatamani kuendesha ndege hapa afu wanaenda kuomba ushauri kwa bodaboda, nawaona wako kibao hapa. Okay, sasa turudi kwenye maswali na naomba nianze na maswali ya kwenye chat.
Mm.
Neema una swali lako hapa, alafu huyu kasema kabisa nataka ajibiwe na Neema. Irene, sio kama Neema umeliona hilo swali,
Nimeliona.
hebu msaidie kwa sababu amesema kabisa anataka ajibiwe na Irene na anataka ajibiwe na Neema.
Ni la pili au la kwanza?
Huyu ni Irene.
Irene ana maswali mawili.
Ah,
Hilo la kwanza tungempa Edmund, mi nijibu la pili.
sawa sawa sawa.
Eh.
Sasa nitumie mimi haya, sawa.
Aya, ili aya, wewe anza.
Ilianze la kwanza basi. Okay. So Irene anauliza tufanyeje iwapo unapanga namna ya kuwekeza alafu mambo ya kijamii au familia yanatokea, mfano harusi ya mtoto wa baba mdogo inakuja na wanategemea uchange 100,000 au msiba jirani, alafu una ugonjwa au ugonjwa wa jirani au colleagues. Okay, so guys, yani ukishaweka malengo yako inabidi ujue haya malengo ni yani una connect nayo kwa level gani, na importance ya haya malengo ni yani, sijui nikwambie, yani kuna malengo ambayo huwezi kudeviate from malengo no matter what. Nikwambie kitu kimoja, harusi sio key kwenye maisha yako. Harusi sio kitu key. Sasa harusi pia haiji kama emergency. Harusi inapangwa kwa muda. Kwa na wewe una uwezo wa kujipanga kwa ajili ya harusi za watu wako wa karibu. Pia usijitutumue kuchanga, changa kile ambacho una uwezo nacho. Sawa, hivyo. Msiba sio kitu ambacho unategemewa kuchanga mamilioni. Msiba sometimes we kuwepo tu kuwa console wale watu inatosha, lakini kama ni wa mtu wa karibu una uwezo wa kuchanga. Ndio maana tunakuaga na mfuko wa dharura. Yaani lazima uwe na mfuko wako wa dharura ambao utakusaidia kwenye mambo yale ya msingi, sio harusi, yale ya msingi ambao ni ya dharura, ambayo yanakuhusu wewe na watu wako wa karibu sana, hawatakuwa wengi sana. Okay, hivyo ugonjwa wa jirani au colleagues pia huwezi kujitutumua sana, fanya kwenye ndani ya uwezo wako. So jiambie kitu kimoja: ukipata pesa yako unaweka asilimia zako bana, mimi nitakuwa nawekeza asilimia 10 au asilimia 20 ya kipato changu. Once nimewekeza hizi fedha sitazigusa unless nazitoa pale nazipeleka kwenye better opportunity. That's it. Sitazitoa kuzileta kwenye maisha yangu unless nazitoa kwenye mfuko wangu wa dharura ambazo baadaye nitazirudishia. Ukifanya hivyo itakusaidia sana. Kwa hiyo ikienda kule ikatokea issue, utatafuta namna zingine za kuweza kuisolve. Yani jiwekee yani hiyo principle, usiguse hizo fedha. Sisi tunaiwekeza, huwezi ukanikuta mimi leo eti nimeuza hisa kisa harusi, nimeuza hisa kisa sijui ugonjwa au labda unanihusu mimi sasa moja kwa moja. Ah, huwezi kunikuta nimeuza hisa kwa ajili ya sijui msiba wa jirani. Hapana, I don't do that kwa sababu hizo naweza nikazipata kutokea sehemu zingine, lakini pia maybe Irene unahitaji kuongeza kipato, tafuta namna za kuweza kuongeza income yako ili uwe na room zaidi ya kuweza kufanya mambo ya kijamii, lakini pia ukaangalia na safari yako pia. Neema, la pili.
Haya, asante. Kwenye hili swali la pili, je, what did you do when you did not stick to your financial freedom plan? Irene, na napenda nisisitize kitu ambacho Edmund amesema, ile why, ile sababu yako. Mimi hiyo kwa kipindi cha 2014 mpaka 2020 haikuwa very stable, na nikupe tu why nasema hivyo. Niambie, katika akili yangu ya kawaida, ni mtu gani mtoto wa kike katika karne hii nilitoa hela kwenye mifuko ya pamoja nikampa boyfriend mkopo kwa ajili ya biashara na mpaka leo hii hela haijarudishwa. Hii ni 2019, mpaka leo hii sijarudishiwa hela. Kwa hiyo ni kwa sababu nilikuwa sina na sababu ambayo iko very strong. Kwa sababu gani? Nilikuwa nataka uhuru wa kifedha, ila 2020 ndo niliamua kwamba mimi kwa sababu nilitoka chuo nikatoka na degree mbili, ile degree ya pili Nikawa sina muda wa kukaa na mwanangu kumwona akikua, kwa sababu nilikuwa sina time freedom. Kwa hiyo mi nilichojiambia, yani nitawekeza ili nipate uhuru wa kifedha, ili nipate uhuru wa muda wangu. Kwa hiyo mimi hata leo hii ukija ukiniambia sijui Neema hela twende brunch, afu ni hela ya kwenda kununua hisa, siwezi nikafanya hivyo. Kwa sababu gani? Ninajua thamani ya muda wangu na ndio kitu ambacho nakitafuta. Kwa hiyo Irene, ukijiona hujastick, wewe jikague. Ukiona hapa nimekosea, jua sababu ni nini, jisamee, kwa sababu mimi nakwambia hilo kosa langu hilo la kuhonga hela na ni hela nyingi, milioni 10 na huko ilinichukua muda sana kujisamehe, kama miaka 3. Yaani hata leo hii naongelea hapa hivi, usidhani kwamba ni rahisi, ilinichukua muda sana. Kwa hiyo jisamee, afu inuka, anza tena, tafuta sababu ambayo ina mashiko, ambayo iko close to your heart, ili ukiwa hata mtu akija huyo unasema sijui mchango wa harusi, jiulize, mimi nataka labda wazazi wangu niweze kuwastaafisha. Wazazi kustaafu na harusi, kipi kina uzito zaidi? Afu unaweza kufanya maamuzi yako. Ni hapo tu nataka tu kujazia hapo kwa Edmund.
Asante sana Neema, nimeipenda hiyo story eh, ya mshikaji aliyeongwa. Safi sana. Anyway, kuna swali la kuna mtu anasema leo hahitaji hata tuwe na muda wa matangazo jamani. He jamani, hata tusiseme kwamba Vertex ipo ina VIS ETF na Vertex Bond Fund. Anasema kusiwe hata na muda wa break. Anyway, kuna swali ameuliza huyu anaitwa Money Talks. Nilikuwa naomba Edwin kama unaweza ukalijibu, Edmund sorry. Lakini anza na hili ambalo anauliza Tanya, anawezaje kujiunga na Let's Talk Finance, alafu ingia kwenye anaulizia tofauti kati ya IPO na secondary whatever. Karibu karibu Edmund.
Okay. Sawa, so la namna ya kujiunga Let's Talk Finance nita paste hapo kwenye chat baadaye kidogo, acha nijibu ile wakati mtu anaongea, nitalipaste hapo, wengine wanaweza wakaona.
Yes.
Sasa swali la Money Talks inauliza tofauti kati ya initial public offering na secondary public offering. Basically initial public offering ni pale ambapo kampuni inauza hisa zake kwa public kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kampuni inavyoingia kwenye soko la hisa kwa mara ya kwanza, na pale tunakuaga tunanunua hisa kwa a fixed price kwa a specific time. Baada ya pale tunaingia kwenye secondary market ambayo sasa wanahisa kwa wanahisa wanakuwa wana exchange zile ule umiliki. Sasa secondary public offering ukifuatilia utagundua kwamba ni pale ambapo kampuni inauza hisa kwa awamu ya pili to the general public. Sasa kwetu sisi mi basically sijawahi kuiona inavyofanywa the way wewe unavyosema. Kikawaida tunafanyaga kitu kinaitwa rights issue. A rights issue ni pale ambapo kampuni inakuwa inatamani au inahitaji more financing kwa ajili ya kuweza kuendesha operation zake au labda kumeet regulatory requirements hivyo. Kwa hiyo inakuwa inahitaji kuongeza mtaji wake. Kwa kikawaida kwenye soko letu ambacho nimekiona ni kwamba wanawapa nafasi wale wanahisa wa mwanzo kuweza kununua hisa za ziada, na kama ikitokea wale wanahisa wa mwanzo hawajaweza kuzichukua, kwa sababu sio lazima hajaweza kuchukua hisa zote ambazo zingeweza kuchukuliwa, then waga kuna makampuni ambayo yana offer kuzichukua zile zile zote, but basically waga ni namna ya ku raise fund. Athari kwa mwanahisa wa awali kama hato practice rights zake, tunasema atakuwa umiliki wake utakuwa diluted kwa sababu kama ulikuwa unamiliki hisa moja na wametoa rights issue ya kununua hisa nyingine moja, kumbuka idadi ya hisa, labda mfano hiyo kampuni ilikuwa na hisa 10, maana yake wewe sasa kama ulikuwa na hisa moja, maana yake ulikuwa unamiliki asilimia 10 ya ile kampuni. Sasa inavyo offer hisa moja ya ziada kwa kila hisa, maana yake hisa zitaongezeka mpaka 20. Wewe kama hauta practice right yako ya kununua ile hisa moja ukabaki na moja peke yake, yani ungeongeza moja ziwe mbili, maana yake sasa umiliki wako kama una hisa moja out of 20 itakuwa sasa unamiliki asilimia 5 na sio tena asilimia 10. Kwa hiyo hapo tunasema umiliki wako umekuwa diluted. Kwa hiyo naweza nikaijibu hivyo.
Na kwa nini hivyo?
Asante sana Edmund.
Kwa sababu ni gharama gharama nafuu ya
Yes, yes, Edmund, endelea.
Ya, nilikuwa naelezea tu point ya mwisho hapo, anasema kwa nini makampuni yanaamuaga kufanya hivyo ni kwa sababu unavouza hisa za ziada, maana yake gharama kwako ni nafuu zaidi. Uhitaji mkopo benki, utahitaji kulipa na riba.
Mm.
Kwa hiyo riski inaongezeka zaidi, cost zinaongezeka zaidi, lakini ukifanya hii secondary public offering au rights issue, maana yake sasa unaifanya bila kuwa na gharama kubwa za riba kutoka kwenye benki. Yeah.
Asante sana Edmund. Wako watu wamesema ndio wana join, wamechelewa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Hii session itakuwa recorded na tutaiweka kwenye social media zetu ikiwemo YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaifuata huko. Maswali ni mengi na yako ambayo yanaelekeza kwa Neema direct, lakini najua atayasoma tu hapo. Mengine hayahitaji majibu Neema.
Mm. Eh.
Mengine hayahitaji majibu, lakini basi pamoja na maswali, kuna mtu ameuliza na hawa tumekutana nao sana, anasema yeye ni mgeni kabisa, anahitaji kuanza safari ya uwekezaji, atajuaje kwamba awekeze wapi na wapi? Neema, kama unaweza ukajibu hilo. Hawa watu tunawajali sana, hawa beginners, na amekuwa mkweli kabisa.
Mm.
Karibu Neema. Anaitwa Joshua, I think Joshua Mwanga.
Asante. Joshua anauliza kwamba yeye ni beginner awe atajuaje atawekeza wapi na wapi. Kwa hiyo mimi ningemrudisha back to ile swali napenda kuuliza watu, unataka pesa ikufanyie nini? Unavyoenda kuwekeza unatafuta nini haswa? Kwa sababu kama lengo lako ni kama kuweka sehemu, labda ukipata dharura hiyo hela huwa unaipata kiurahisi, utaenda kuwekeza sehemu tofauti. Kama wewe ni kwa muda mrefu kwa ajili ya kustaafu, utaenda pia kuwekeza kwenye sehemu kama hisa, kwa sababu kuna hatari. Kwa hiyo inabidi ukae na ule uwekezaji muda mrefu. Wengi wetu shida inayotukuta ni kwamba tunataka kuwekeza tupate gains kubwa, yani tupate return kubwa. Amna mtu anayekuja kwako anakwambia, "Neema, mimi ni beginner, nataka kuwekeza, labda nataka ndani ya miaka 10 niwe nimeacha kazi niende kujiajiri." Mtu kama huyo unaweza kumwelekeza kabisa kwamba wewe kwa sababu ni hivi na vile, fanye hivi. Umri wako kwanza, una miaka mingapi? Una muda wa kukaa sokoni? Bei za hisa zikipanda na kushuka, utaweza kustahimili? Dini, kuna watu ambao lazima iwe halal, na sio tu dini, siku hizi kuna watu wana ethics, ndio maana kuna halal investing. Wewe ni mwekezaji wa aina gani? Una risk appetite ya kiasi gani? Wewe hatari unaionaje? Kuna watu kabisa anakwambia mimi siwezi kuwekeza labda kwenye hisa kwa sababu siwezi, yani nimeamka leo nilikuwa na milioni, kesho imekuwa 900,000, hawezi. Kwa hiyo wewe mtu kama huyo unaweza kumwambia wapi pa kuanzia, right? Vitu ni vingi hapa, najaribu tu kunanio, na unaanza na shilingi ngapi? Kwa sababu inawezekana una 5,000 afu uwekezaji labda unahitaji kama uanze na 10,000 au 100,000. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo inabidi uviangalie, lakini mi siku zote nasema kama unaanza, tafuta uwekezaji ambao hauna hatari sana. Tunasemaga mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambao unaweza ukaanzia huko ukaweka hela huku unaendelea kujifunza au ukaja ukakaa chini na mtu kama Edmund for a fee, au labda kama akiwa impressed na wewe sana akasema labda nitakufanyia bure, akakupa ushauri. Lakini kitu kingine ambacho nimehisi watu wengi wanafanya, hawamtumii broker vizuri. Broker kama Frenki hapa ni mtu ambaye unatakiwa yani, ukienda kwake akupe elimu, akueleweshe na akuelekeze. Sio kama atakwambia kabisa labda fanya hivi fanya vile, atakwambia kwa hivyo ulivyoniambia ABCD na itakuwa ni bure. Sema watu wengi hatuelewi kwamba hiyo pia ni jukumu la broker. Tunaulizaga kosa gani kuna broker, kosa gani broker sitolewe ili niwekeze mwenyewe hiyo hela tunayomlipa. Lakini broker ukienda kwake anaweza kukupa huo ushauri. Kwa hiyo kama beginner, anza na elimu, jiangalie we mwenyewe, self awareness, kwa sababu unaweza ukakuta watu wanaenda na upepo wa hisa, hisa zikakutoa knockout, ukachukia uwekezaji. And then kaa chini na broker, kama una broker tayari, ongea naye, watakuelimisha. Wako very very helpful sana sana siku hizi kuliko sisi tulianzaga zamani, mambo yalikuwa mengi sana. Ni hayo tu, sijui nitakuwa nimemsaidia.
Ah, yes, yes. Asante sana Neema. Maswali ni mengi na najaribu kupick angalau Sababu ya muda, yale ambayo naona ni vizuri tukayajibu.
Mm. Ku- Kuna hili
Sasa yes, yes, Neema.
kuna hili la Akia naona kama vile ni very crucial kwa sababu kuna wadada humu ndani.
Yes, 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 yes.
Ameuliza how to kustick na malengo yako ya investment na huka zetu za wadada za kuspend hela. Ningependa tu kujibu kwa haraka. Kuna kitu tunaita value spending. Watu wengi tunatumia hela kwa sababu jamii imesema ukiwa na gari unaonekana mtu wa maana, ukiwa na nyumba sehemu za Masaki unaishi Masaki, mtu wa maana. Lakini tukikuuliza wewe at the core, vitu ambavyo unavithamini ni hivyo kweli? Mfano kama mimi nathamini kusafiri, ni kitu ambacho nita prioritize kwenye bajeti yangu. Nathamini uhuru wangu wa muda, ni kitu ambacho nita prioritize kwenye bajeti yangu. Kila nikipata hela nafikiria niwekeze na hela nyingine nisafiri. Kwa hiyo ujiulize, una nguo hizo zote ulizokuwa nazo mpaka leo hii zimekupa furaha yoyote? Una hivyo viatu vyote, umetoka na marafiki zako, mmeenda sijui brunch, sijui mmeenda kufanya nini, kimekuongezea nini katika maisha? Nini kimebadilika? Ni kweli ni vitu ambavyo vinakupa raha? Inawezekana wewe labda raha ni kukaa na familia na kuwa na muda zaidi, lakini kwa sababu una kazi ambayo ina demand muda wako unashindwa kufanya hivyo. Kwa sababu gani usiwekeze ili uweze kutafuta kazi ambazo utafanya labda hybrid, unaingia siku 3 ofisini, mbili unakaa nyumbani, vitu kama hivyo. So I think Watanzania wengi tuna hii shida, jamii inakwambia inabidi mdada uwe na unaendesha gari ya aina fulani, uvae nguo za aina fulani na no, no. Wewe kwako nini cha msingi, and then spend according to your values. Nicho tu nitaka tu clarify hapo.
Asante sana Neema, naona unaongea kama dada mkubwa hivi, kwa hiyo najua wamekusikia, wamekusikia, wamekusikia. Sasa ninaomba nikupe swali alafu utalijibu baada ya Edmund kujibu swali hili ambalo wamemtagi kabisa yeye, lakini tu niwaambie kwamba Edmund amesha share hizo information za namna ya kujiunga na Let's Talk Finance, so unaweza ukaona kwenye chat hapo ukaziona. Neema, utalijibu hili swali baada ya Edwin kujibu swali la Shangwe Kimati. Edmund, kuna swali la Shangwe Kimati hapo. Sijui ni Shangwe ninayemfahamu au sie, kwa sababu hapa tuko watu wengi, lakini kama ndiye ataniambia. Kwa nini kila mkizungumzia uwekezaji kwenye hisa mnazungumzia CRDB, CRDB? Je, hakuna other company? Nafikiri anataka tu ajue kidogo ka analysis kidogo kuhusu performance. Kama unaweza usibezi sana kwenye kuizungumzia hiyo kijani, lakini tu ukazungumzia the overall performance ya kwenye soko kwa hivi karibuni, kuonyesha tu why, why, why. So wewe utaanza Edmund, lakini wakati unaanza Neema, sisi Vertex tumekuja na product inaitwa VIS ETF ambao ni suluhisho sana la watu ambao ndio wanajifunza, wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye uwekezaji wa kwenye hisa, na unaijua vizuri Neema. Hebu natamani waambie participant walioko hapa, na usisahau kuambia ya kwamba matokeo ya initial public offer yametoka. Hivi zaidi ya kuover huwa kuna neno gani jingine? Ni over over, eh? Eh? Yaani uki over afu uka over tena Edmund. Hiyo inaitwaje? Anyway, Neema inaitwaje hiyo Edmund?
Yeah.
Najua wewe umesema Uingereza bwana, unaweza kuwa unajua Kiingereza kuliko sisi, eh?
Double over.
Eh, eh?
Hamna mimi.
Okay, so Neema utatupatia majibu ya hiyo, waambie watu walioko hapa VIS ETF inakuja kama product inayoleta msaada kwa hao watu wenye mashaka ya uwekezaji. To what extent inakuja kusaidia? Lakini Edmund, nilikuwa naomba utusaidie kujibu hili swali, lakini kama kuna kitu umekiona kwenye chat ambacho unaweza ukakirespond pia kinakuhusu, karibu sana brother.
Sawa, asante sana. Yeah, nimefurahi kwamba umechagua hilo swali kwa sababu of course tunajua maswali yako mengi.
Mm, mm,
So nikienda direct kwenye hilo swali yani why tunaongelea kampuni fulani? Moja ni kwa sababu ni kampuni ambayo tumefanya analysis. Of course sisi tunafanya analysis kila wakati na mwalimu wetu akikutana na sisi waga anafanya analysis.
mm, mm.
Akishafanya analysis, tuna make choice ya kampuni ipi tuweze kuinunua. Na kwenye ku make choices kuna vitu vingi tunaviangalia. Tunaangalia of course, kuna namna ya kuanalyze nilishare kwenye video jana, lakini kuna moja tunaita fundamental analysis ambapo tutaiqualify ile kampuni alafu tutaangalia mahesabu yake. Sasa sababu ya kwa nini tunanunua zaidi kijani ni kwa sababu ya analysis tulioifanya Na ile analysis haimaanishi kwamba makampuni mengine hayafai, hapana, lakini kwa sasa ile kampuni kwetu tukifanya zile analysis ndo inaleta ina make more sense kwenye levels nyingi tu.
Mm, mm.
Lakini vile vile unajua watu wengi waga wanapenda kutawanya. Of course tunaambiwa to diversify, lakini kama kuna sehemu ambayo ukidiversify sana unaweza usione nguvu ya uwekezaji wako ni kwenye soko la hisa, kwa sababu utatawanya huku na kule. Kama yale makampuni sio makampuni ambayo yako strong, then inaweza ikakuletea shida. Kama unajua kuanalyze makampuni na ukafanya choices, then it's the best. Kwa hiyo niliona hapo mtu ameandika pia au ni brand ambassadors. Hapana, kwa sababu gani? Sisi tunavyonunua hisa, yani ile kampuni husika haina any direct gain kwa sisi kuiongelea. Hapana, haina direct gain. Sisi tuna share kwanza, kwa sababu pia ndio kampuni ambayo tumekuwa tukiinunua sana, kwa hiyo tuna uwezo wa kushare na wewe practical yani ile practical tukakuonyesha yani matokeo practically. Yani mi ukija na uwezo wa kukufungulia nikakuonyesha nilichokifanya before, nachokifanya sasa, nilichokipata na uwezo wa kukuonyesha kupitia hiyo kampuni, ndio maana tunaiongelea sana, lakini haimaanishi hakuna makampuni mengine. Makampuni mengine yapo, na ndio maana mi mara nyingi mtu akija, "Kampuni gani nzuri kununua?" Namwambia inabidi upate elimu, uelewe, ili umake your own personal choices. Yaani ukifuatisha choices zangu zinaweza zikusaidie. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukaweza kujua ni kwa nini unanunua kampuni fulani. Naweza nikakwambia leo nunua A alafu kesho nimeshaiuza. Wewe hujui ni kwamba nimeiuza, sitatangaza nikiiuza kwa sababu nimefanya analysis zangu, nimeona okay, sasa hivi naiuza. Mpaka unakuja kuniuliza, labda usha lose, utakuja kuni blame. Na niliona watu wanauliza kuhusiana na kucalculate value. Nimeona hapo mtu anauliza bei imeshuka lakini thamani iko juu. Kwenye hisa kuna thamani ambayo unaweza ukaipigia hesabu kutokana na yale mahesabu ambayo tunapewa na kampuni kila miezi 3. Kwa hiyo utapata thamani ya kila hisa moja, ambapo tutachukua ile tunaita equity au shareholders fund, alafu tutagawanya na idadi ya hisa. Okay, tutapata pale a figure pale. Sasa basi, wewe unahitaji kupata knowledge ya kuanalyze makampuni haya, mahesabu na yanatolewa. Mimi nitawashauri tafuteni hichi kitabu cha Emilian Busara kinaitwa Hisa, Akiba na Uwekezaji. Kitawasaidia sana kuweza kufanya hizo analysis ili uweze kufanya maamuzi mazuri. Hatuwezi kushare yote hapa, lakini kwa kifupi, ukitafuta hichi kitabu ukakisoma kitakusaidia.
Mm.
Naomba niishie hapo ili tusichukue muda mrefu sana. Asante.
Asante sana Edmund, asante kwa majibu mazuri kabisa. Sasa nikaribishe Neema. Neema, hebu tuambie kuna watu wengi wanaogopa kununua shares kwa sababu uelewa mdogo wa mambo ya share, stori nyingi, ushauri mwingi wa bodaboda, madereva wa bodaboda ambao kama alivyotolea mfano Edmund.
Mm.
Hebu tuambie how VIS ETF inakuja kuwa suluhisho kwenye hiyo kitu.
Haya, asante sana. Yaani hapo nilikuwa nataka nichangie kitu hapo Edmund alivyosema kuhusu tunaulizwa kama sisi ni brand ambassador. Ukinunua hisa wewe ni mmiliki wa hiyo kampuni.
Yes.
Kwa hiyo tukiongelea ni tunaongelea with pride kitu ambacho sisi ni wamiliki. Kwa hiyo kama tunawakwaza saa ingine themanini, lakini points nyingine amezitoa Edmund. Sasa kuiongelea VIS ETF, mimi napenda kuifikiria kama kapu, yaani mtu afikirie kapu ambalo lina ndizi, lina oranges, lina apples, yani matunda kama unapeleka kwa mgonjwa. Kwa hiyo VIS ETF ni kapu la hisa za kampuni bora tano kwenye soko la hisa ambazo ni CRDB, NMB, DSE, Afriprise, NICOL. Sasa tukiangalia hizi kampuni, ukisema unataka kumiliki moja moja, bei yao iko juu kidogo, na inabidi uwe na hisa kumi kumi kwa kila kampuni, na kama alichoongelea Edmund, yani ukifanya hivyo kwenye kampuni moja moja unanunua ziwe nyingi, hutaona yani hata ikipanda bei huoni ile capital gain, na tayari ni gharama. Lakini ukinunua VIS ETF unakuwa na umiliki kwenye hizi kampuni tano kwa shilingi 200 tu. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa Mtanzania.
Ulikosa IPO ya CRDB, ulikosa IPO ya NMB kwaga 600, sasa hivi hisa ni 7,800 na kitu. Kosa gani usimiliki kupitia VIS ETF? Kingine, kuna wale ambao wanakuja wanatuambia na 50,000 nataka ninunue makampuni matano. Hatuwezi tukakwambia nenda kanunue kampuni hii na hii na hii, hela haitoshi. Kwa hiyo VIS ETF inakupa diversification ambayo kuna safety ndani yake, kwa sababu ukidiversify inamaanisha kwamba kampuni moja labda ikianguka kidogo, nyingine itakuwa imepanda. Kwa hiyo kutakuwa umelinda ule uwekezaji wako. Kingine Edmund ameongelea hapo, sijui kucalculate share value, sijui kakwambia chukueni hii gawanya kwa hii, hautahitaji kufanya hivyo. Yaani hiyo ni jukumu la Vertex. Yeye Vertex atakaa, atakuwa anaangalia mienendo ya kampuni inafanyaje, labda ninatakiwa nibadilishe position yangu kwenye hii kampuni, labda ni kwa sababu sidhani kama wako limited tu kwa hizo kampuni walizozitaja, ndio mlizoanzia nazo kwenye IPO. Kwa hiyo mkiona nyingine zinafanya vizuri, mtabadilika kwa sababu mtabadilisha, kwa sababu wewe ndo unaifanya analysis. Kwa hiyo Mtanzania anaweka hela zake, ana relax alipo, amediversify na amenunua makampuni bora tano ambayo yanafanya vizuri kwenye soko letu la hisa. Nadhani hapo nimeelezea, mtu amepata picha cha kufanya.
Yes, yes, yes. Asante sana Neema, asante sana Neema. Muda wetu unakimbia. Sijajua unajua ukiwa na wageni unaweza ukawakuta Edmund hapo ana flight ya saa 4 usiku. Eh, eh, sijajua flexibility yenu Neema na Edmund, lakini muda wetu unakimbia. Tulitamani tumalize kwa muda, lakini kuna maombi na request nyingi sana hapa, lakini tutajitahidi hata kama tuta extend kidogo sana, kama mtatuia radhi. Nilitamani kwa sababu tuko na watu na leo tumesema tunasherekea, tunahitimisha wiki ya mwekezaji duniani. Nilitamani nipate mtu mmoja au wawili ambaye anaweza akaongea kitu kama ni swali au kushukuru, anaweza akashukuru. Mimi Edmund nimemfahamu kitambo sana kwenye mitandao, lakini na Neema pia, lakini anaweza akatoa neno lolote la shukrani. Unajua ni vizuri unapokuwa unafanya kazi nzuri ukapata feedback kutoka kwenye public pia, namna gani ambavyo kule upande wa pili tunasema watu wanabarikiwa. So nitoe fursa ya mtu mmoja au wawili, alafu tutarudi kwa Neema na Edmund tunapoelekea mwisho. Hapa ameanza kunyoosha wa kwanza kabisa Akia, au ni herufi imekubeba Akia?
Labda.
Aya, Akia Limo, karibu kwa kifupi sana, alafu atakuja Catherine.
Asante, asante sana. Leo nimepata fursa ya kumsikiliza dada Neema. I'm really happy.
So, sole sole Akia kama ka, so, sole Akia, kama utojali unaweza tu akaweka video on kama utojali, lakini pia unaweza ukaiacha hivyo hivyo.
Neema uwaga. Asante, niko sehemu ambayo I cannot display my background.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Nashukuru sana kwa kutuletea haya mafunzo. Neema, nasema asante sana kwa sababu naishiaga tu kukuona and you are one of the person ambaye umeniinspire sana kuingia katika haya mambo ya investment. Hadi nikamjua kaka Edmund hapo kumfata DM just to get to be under him ili anielekeze. Nashukuru sana kwa mafunzo pia mnayotuwekeaga regularly ili tuweze kugain uelewa wetu hasa kwenye hii issue ya investing kwenye shares. Vertex pia nilisikia kwa dada Neema hapo na ndo huyo akanimotivate pia mpaka nikanunua. Kwa hiyo hapa nilipo kwa kweli ni mafunzo nayopata kwa kaka Edmond na dada Neema hapo. Pia na hii hapa nimeweza kujoin kwa sababu tu nimesikia they are there, I have to go and grab some knowledge. I'm really grateful and asanteni sana, mnatubariki kwa kweli.
Asante sana Akia. Tuna huwa na sisi tuna hizi session kila Jumapili, huwa tunazitangaza kwenye social media zetu, kwa hiyo tembelea. Hawa wageni wetu ni wageni wenyeji, ni watu wetu wa karibu, na unajua sisi tunashirikiana na stakeholder wote katika sekta, so tunakushukuru sana Catherine. Kwa kifupi.
Habarini za jioni. Asante sana Frank kwa nafasi, na mimi pia niungane na aliyetangulia kwanza kuwashukuru kwa nafasi hii kwa maana ya kipindi, lakini pia niwapongeze Edmund na Neema. Neema, I know we interact often na tumekutana kwenye matukio mbalimbali Na ninafurahia wanachokifanya kwa sababu tunajua kitaifa elimu ya fedha bado iko chini. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza, wasiache wanachokifanya, kina faida kubwa sana kwa mtu binafsi, lakini pia kwa taifa zima kwa ujumla. Kama Edmund alivyosema, it's part of the basic need ambayo ilikuwa imeachwa na mfumo wa elimu tuliosoma ulikuwa bado haujatusaidia kututengeneza. Kwa hiyo nawapongeza, keep the fire. Asante sana.
Asante sana Catherine. Muda unakimbia, lakini naomba tu nimpatie nafasi Hamza. Hamza kwa kifupi. Hamza.
Okay, okay.
Kama Hamza yuko tayari, naomba mimi nafasi.
Naam, habari za jioni.
Salama Hamza, karibu kwa kifupi.
Asante sana. Mi nachotaka kusema tu kwamba nawashukuru wote kwa section nzuri, ila tu kwa kipekee nimshukuru sana Mr. Edmund hapo. Namwedimaya sana hapo kaka mkubwa. Hilo tu.
Asante, asante sana. Mikono ni mingi na muda sio rafiki sana. Naomba nitoe upendeleo kwa Joshua alafu turudi kwa wageni wetu waweze kutupatia sio neno la mwisho, waweze kutupatia wasaa fulani kama ushauri wa kutuguide, lakini na mimi nitamalizia kwa niaba ya Vertex ili tuweze kumaliza kwa muda pia. Karibu Joshua kwa kifupi.
Nashukuru. Mnanisikia?
Yes, yes Joshua.
Halo.
Yes Joshua, nakusikia.
Nilikuwa nauliza kaka Edmund ana kitabu ambacho anaweza kutuambia au yeye ameandika kitabu ambacho kinaweza kutusaidia, maana tunaelewa zaidi tukiwa tunasoma.
Asante sana Joshua. Kumbe swali, wewe ulikuwa ni swali, basi Edmund atalijibu hilo. Wa mwisho, huyu mtu anaitwa Sharp. Huyu ni participant wangu wa hivi vipindi mara kwa mara sana. Hebu nimpe fursa hii. Sharp, kwa kifupi.
Asante sana Mr. Frank.
Karibu kaka.
Asante, ninashukuru sana kwa session hizi na mimi tu nikushukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye unatujali, naona ni mtu unayetujali na ni broker ambao ninakutumia, kwa hiyo kiukweli naona umuhimu wako, lakini kwa upekee sana nimshukuru brother Edmund pamoja na Sister Neema kwa sababu hawa ni watu pia ambao wameniinspire kwa kiasi kikubwa. Sister Neema nimekutana naye kwenye social media pamoja na brother Edmund, lakini ndiye hasa aliyenishawishi au aliyenipelekea zaidi kuingia hata kwenye kuwekeza kwenye mfuko huu wa Vertex. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hizi session, lakini zaidi nakushukuru sana kwa kutufuatilia na kutuweka karibu na watu ambao mara nyingi tunawaadimaya na tunawafuatilia sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, muendelee kufanya kazi hiyo kwa moyo. Nashukuru sana.
Asante sana kaka. So kwa sababu ya muda na kama nilivyosema, tuna wageni ambao huenda wana ratiba zingine, ninaomba niwapatie nafasi. Nianze na Neema, kama una chochote cha kusema cha kutufunguaga kwa leo, lakini na kaka Edmund the same, alafu basi nita conclude kwa ajili ya kuruhusu tuweze kuendelea na ratiba zingine. Karibu sana dada Neema.
Asante sana. Mimi kwanza nashukuru Vertex kwa kufanya hichi mnachofanya. Ni very important kwetu sisi kama wawekezaji, na ninashukuru wawekezaji wote ambao wapo humu ndani, mnatupa moyo kwa sisi ambao tunafanya hii kazi ili tuendelee kufanya bila kuchoka. Mimi agizo langu ni moja, kama hujaanza naomba uanze, na kama umeanza naomba uhakikishe una elimu na unaelewa kwa sababu gani unafanya kile unachokifanya, ili sokoni usichanganyikiwe. Sasa hivi soko letu tuna wawekezaji tunaongezeka kila siku, bidhaa zinaongezeka, soko linakuwa vibrant. Kwa hiyo ni muhimu kwa mwekezaji kupata elimu, Kuelewa kwa sababu gani anafanya kile anachofanya ili usichanganyikiwe, kwa sababu unahangaika kutafuta pesa yako, basi wekeza kwa jinsi ambavyo haitakufanya wewe upate stress. Yaani upate shida kupata hela afu kuwekeza pia nayo ikupe stress, sio vizuri. Kwa hiyo hakikisha unaelewa unachokifanya, usifuate mkumbo wa watu. Wewe kaa chini, jitathmini, jielimishe na ufanye kile ambacho kinatakiwa. Fikiria in 10 years, 20 years, 30 years. Tuache kufikiria kesho, fikiria long term. Kwa sababu unajua kitu katika maisha watu wanasema what if nikifa kesho? Uzuri ni kwamba watu maskini Mungu huwapa muda mrefu sana na sijui kosa gani. Na pia uzee wako unataka huo uzee wa aina gani? Unataka ucheze golf au uwe unatoa laana tu useme nimesomesha, hamna mtu ananijali wala nini. Kwa hiyo inabidi tujitathmini sana kama wawekezaji, kwa nini unafanya kile unachofanya na unafikiria ndani ya muda gani malengo yako yatimie. Ni hayo tu, Frank.
Neema, asante sana, nimeipenda hiyo. Eh, kapanga kucheza gofu zeni au kutoa laana. Wazee wanatoa laana, sio mchezo. Kaka Edmund, karibu.
Okay, asante sana, asante sana. Mimi pia nishukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na Watanzania wenzangu. Kiukweli mimi nafarijika sana nikisikia stori za baadhi ya watu, elimu walioipata, mambo waliweza kuyafanya, progress waliweza kuifanya, na inanikumbusha mimi wakati naanza. So mimi nitawashauri vitu vichache. Cha kwanza kabisa, tutafute maarifa, tutafute maarifa. Elimu haina mwisho kama alivyosema Neema, whether hujaanza au umeshaanza, elimu na maarifa ni muhimu sana. Tusome vitabu, tuhudhurie mafunzo, tuende kwenye semina, tuondoe ile thinking ya kwamba ukilipia kujifunza basi yani unawanufaisha wale ambao wanakucharge. Sisi we charge. We don't charge ili tupate hela, we charge ili tupate watu ambao wako serious. Hata sisi wenyewe waga tunalipa ili kuweza kujifunza. So na wewe hakikisha unahudhuria mafunzo, unasoma vitabu, unahitaji kupata mentors, lakini tusitafute mentors kwenye DM, kwenye WhatsApp, hapana. Mentor utampata kwenye maeneo yake ya kazi. Yaani kama Neema ana session sehemu ukaenda pale, ndio utakutana naye na atakujua na atakuwa karibu na wewe kama akikuona na wewe uko serious kwenye kile unachokifanya. Lakini cha pili ni tuchukue hatua. Yaani unajua uwekezaji kwenye hisa watu tunauogopa as if ni ukoma. Tunasemaga hivi, yani mtu yuko kwenye bodaboda, kapanda bodaboda, katoka Buza mpaka labda Ukuzi, yani huko sema Salasala, Buza mpaka Salasala kwenye bodaboda, anaongea na simu na rafiki yake na anamwambia hisa ni hatari. Yani tunaiogopa hisa as if yani ni kitu kikubwa, alafu hatuogopi risk zingine ambazo zinaweza kuchukua maisha yetu. We kununua hisa haitachukua maisha yako. Mimi nitakwambia leo hii fungua, yani download application ya Hisa Kiganjani, sawa, jisajili pale, utamchagua Vertex hapo kama broker, alafu yani weka order kesho saa 3:30 asubuhi soko linafunguliwa. Weka hata oda ya hisa 10. Hisa 10 sometimes zinaweza baadhi ya makampuni inaweza isifike 5,000, baadhi ya makampuni itakuwa around 10,000, ambayo kila mtu kama uko hapa una bando, maana yake una uwezo wa kuzinunua hizo hisa. Kwa hiyo tuchukue hatua kuanzia kesho, lakini vile vile tukae yani kwenye community. Broker sasa hivi wana magroup, hiyo ni part ya community ya kwanza, iko bure kabisa, uhitaji kulipia hata kidogo. Lakini pia kuna hizi community zingine kama Rich Aunties, Let's Talk Finance na kadhalika. Uwe hiyo community. Sisi hatubagui mtu, tunatamani tu awe kwenye community ya watu ambao wanafanya, lakini mimi nikushauri hakikisha unaingia kwenye community yote ile, lakini vile vile tafuta pesa. Uwekezaji unaweza kulipa sana, lakini na wewe unahitaji kuwekeza zaidi na zaidi. Wanasema hivi, the rich wanavyopata pesa wanawekeza kwanza, alafu baadaye ndo wanatumia, na sometimes wanatumia mapato yanayotokana na uwekezaji waliofanya. The poor wanapata pesa wanazitumia kwanza, alafu ndo wanawaza uwekezaji. Unfortunately, waga wanatumia zote kiasi kwamba hata uwekezaji wao aidha haufanyiki kabisa au unakuwa kidogo kiasi kwamba hawezi kuona nguvu yake.
My dear fellow Tanzanian, ni kushauri wekeza kwanza. Haya mambo ya you only live once, sawa, kuna asilimia zake. Haya mambo ya kwamba utaondoka kesho, sawa, kila mtu ataondoka, lakini kama alivyosema Neema, unaweza ukaondoka hapa duniani na ukawaachia ndugu jamaa, yani madeni, au ukaondoka hapa duniani kwanza ukawaachia investments, ukawaachia kipato, ukawaachia misingi, ukawaachia yani the way au discipline ulivyokuwa unaishi, wakajifunza na wao wakagrow. Choice ni ya kwako. In the end, kila mtu ataface hizo consequences. Nikushauri kama unataka familia yako, vizazi vyako viwe vina maisha bora, wewe tengeneza huo mfano. Tumeona kuna mtu mzee wake alinunua hisa 30 tu enzi hizo, nisitaje kampuni, enzi hizo mwaka 98, lakini sasa hivi thamani yake ni kubwa sana. Wale watoto wanasema huyu mzee alifanya kitu cha maana. Sasa wewe utakuwa ni mzee ambaye watoto wanashukuru au wanasema ah, I say mzee wetu alizingua. Kwa hiyo mimi niwashauri hivyo, niwapongeze na kuwashukuru pia Vertex tena kwa hii session. Of course imekuwa session fupi, lakini I believe kuna kitu tumekipata kidogo kiende kutusaidia, lakini tuendelee kuhudhuria. I believe tutaendelea kujifunza tena na tena na tena. Mungu awabariki na niwatakie jioni njema.
Asante sana Edmund, asante sana Neema, lakini kwa niaba ya Vertex nawashukuru wote ambao mmeweza kujoin session yetu ya leo. Kama nilivyosema, hii session ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wateja wetu wawekezaji ambao katika namna moja ama nyingine tumefanya nao kazi kama Vertex, na kwa niaba ya Vertex tunawaahidi ya kwamba tutaendelea kuwaletea sesheni za namna hii ambazo zitaendelea kuwaletea elimu na Neema pamoja na Edmund, tunaomba msituchoke tutakapowaomba tena kuweza kuhudhuria kwenye sesheni zetu. Tutawashukuru sana pale ambapo mtatukubalia kama ambavyo mmeshukuru katika wakati huu. So baada ya kusema hayo, nimesema leo ni siku ya shangwe, maana tunahitimisha siku ya uwekezaji duniani, ya wawekezaji duniani. So naomba tu ufungue mic yako unapokuwa unaondoka, useme chochote, yani sema tu
Kabla hawajaanza kupiga kelele Frank, moja nitaka kujibu.
Yes, Edmund.
Kuna mtu aliniuliza kuhusu kitabu, kuna mtu aliniuliza kuhusu kitabu. Kitabu bado, lakini hayo maswali yanavyozidi kuja hayo ndio yanakifanya kitabu kije karibu zaidi. Kwa hiyo ni wa promise tu kitabu kitakuja. I want something ambayo itakuwa ni practical, ambayo ukiishika ukaifanya itakusaidia kuongoza naye kufikia kwenye mafanikio.
Ah, basi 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 basi. Ah, huyo tumpige huyo, huyo tumpige huyo, tumpige huyo.
Asante sana kwa kunikumbusha hilo, hiyo nilisahau hiyo Edmund.
Haya basi,
Nakushukuru sana. So jamani, tunapoagana kama kawaida yetu, unaweza ukatuandikia comment kwenye chat namna gani ulivyoiona session, kitu gani unatamani uweze kukisikia next time.
basi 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 mwanangu.
Nimeona Shango amesema anahitaji elimu zaidi ya ETF, lakini this time around naomba uwashe tu mic hata kama sio video, say something kwa Vertex, kwa facilitator
Oh, oh, basi hao wabaya sana, hao wabaya
Kaka
wetu
wabaya.
Edmund, you are the best.
usipokuwa na nani hata kwa moderator pia.
Wewe ni mwalimu na unafundisha vizuri sana.
Karibuni sana.
Kaka Edmund, you are the best na
Asanteni sana Vertex.
Asanteni kwa kipindi.
unafundisha unaeleweka
Asanteni sana.
Asanteni sana wote, asanteni
vizuri dada Neema
For the good session.
sana Neema Edmund.
Mengi lakini muda mdogo. Next
Thank you, Edmund and Asante.
Baba.
Asante.
Asante.
Vertex International Securities. Asante kaka Edmund.
Asanteni.
Sana wote, Neema, Edi, Frenki.
Asanteni wote kwa elimu.
Asanteni wote.
Asanteni.
Nzuri.